Ulisema mtoto anaitwa nani?
Sasa babe unasikia?
Mtoto Stacy.
Stacy.
Bas, hajawahi jua Stacy sio mtoto wake.
Wa!
I wish siku atajua Stacy ni mtoto wa brother yangu.
Ni uongo.
Aki anaweza nimaliza.
Mtoto wa brother.
Mtoto ni wa ati ni wa brother yake. Anasema siku atakuja kujua.
Wewe, saa ngapi? Saa ngapi?
Zimeandikwa text hapa. Mtoto ni wa brother yako.
Kumbe mtoto ni wa brother yako.
Babe, sikia.
Omwana inabo waluswa.
Ah, ah.
Sawa mwana abo waluswa.
Ah,
Kana bere likhese. Hapana.
Viatu zako.
Wewe kwanza funga hii stuff.
Wewe usiguze wewe.
Jaribu kushika hiyo kamera. Jaribu kushika.
Ndaji.
Jaribu kushika.
Wewe na
Kienda clinic ni mimi. Tunaona. Alafu akafika mahali akajifungua. Tunaona akajifungua. Kwa sasa alijifungua na ile yenye hata inanitia hasira sana. Alijifungua kupitia operation. Sijui inaitwa cesarean ama nini. Ukatuongelesha ukapitia kwa simu yake, hiyo mambo imenitia aibu sana. Sikuwa nimewahi jua huyu bibi yangu anaweza nicheat hivyo. Yaani imagine kuzaa mtoto na ndugu yake. Na hao ndugu yake ambao ni mashemeji wangu na wajua ni wako watatu. Kulingana na kimila ya Ubukusu, especially sisi Wabukusu, Waluhya Wabukusu, ngesese omusaba omekhala, hiyo hatuwezi tukaishi na yeye tena unless tufanye kimila. Tunaona.
Hivyo ndo unaamini ni ukweli ama hii dawa ni ya kukufumba wewe macho?
Sasa wakati nimesikia
Kulingana na text kuna venye unafumbwa macho.
Unafumbwa macho. Ndio hata mimi that's why hata siku hizi ikifika kitu saa 7 saa 8 hivi naanza kusinzia bwana.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Hapa ndo tunasemanga kama wewe wajua mi sijui, na kama mi najua basi wewe hujui, na kama wewe unajua basi uniambie tujue wote, mimi nikwambie tujue wote. Mi niko hapa hivi na wewe msaa hapa, nataka tujue kila kitu kinaendelea hapa na kulingana venye mambo yanaendelea. Jamaa amewaka na nikamwambia ndugu yangu tulia, this is the thing yenye tunaweza kaa chini tuongeleshane. After ameenda akarudi, mwanamke naye akaenda, I don't know, akaniita akaniambia kuja tuongeleshane mambo, mimi nijue ukweli ni uongo ama, nikamwambia it's okay bro, mambo venye iko nako hapa. Ndugu yangu.
Yes.
Habari.
Mzuri sana.
Mimi nataka bro, umewaka na ukawaka na ukawaka. Nataka tu unielezee how imekuwa iki happen before tufike kwenye tumefikia.
Aki bro, nakwambia huyu bibi yangu kwanza nilikuwa nampenda sana. Uhusiano wetu tulianzia karibu miaka 8 ambayo iliyopita. Tulianza kitambo sana. Kwanza tulianzia shule, mambo ya primary ambayo hii ya vyakoko vyakoko hii, tukafika high school tuko pamoja naye. Basi uhusiano sasa ikashika chini. Mimi nilikuwa nampenda sana. Hatimaye nikamchukua kama bibi yangu. Sasa bahati mzuri akapata ujauzito lakini akiwa kwao. Si unaona? Sasa akiwa kwao huko kila kitu alikuwa ananiambia nikimsaidia. Unajua hao mama wakishika boli wanataka machungwa nini nini, nilikuwa namfanyia. Akienda clinic ni mimi. Si unaona? Alafu akafika mahali akajifungua. Si unaona? Akajifungua. Kwa sasa alijifungua na ile yenye hata inanitia hasira sana. Alijifungua kupitia operation. Sijui inaitwa cesarean ama nini. Yaani bamwara.
Wenye wanajua sijui inaitwangaje hiyo?
Basi. Sijui ya. Bas.
CS inaitwanga
CS. Yes. Imagine ilibidi niuze shamba langu. Nikauza na ng'ombe mbili ya maziwa. Imagine wakamfanya operation. Tunashukuru Mungu, mtoto alitoka mzima, mama pia akawa mzima. As baada ya hapo nikamshughulikia hospitali na kila kitu. Kutoka hospitali akakaa kwao kwa muda kidogo, na akaniambia ana feel kwamba akuje sasa kwangu kirasmi tuishi naye kwa nyumba Akiwa kwao.
Alijifungua akiwa kwao.
Tunaona hata kuna anti yake ambaye anajua hii story yote, anajua Auntie Beatrice, anaitwa Auntie Beatrice. Auntie Beatrice anajua hii story yote. Nilikuwa namtumia sukari, tunaona nilikuwa namtumia sukari na hata pia mimi nilikuwa namsaidia mtoto wake, Mtoto wa Auntie Beatrice.
Mtoto wa Auntie Beatrice.
Sasa wakati huyu bibi yangu alikuja, tukaishi na yeye sasa kwa nyumba yake, yani yangu, tukakuwa kama bibi na bwana Bibi na bwana.
Na bwana.
Tumekuwa tunakaa vizuri, tulikuwa tunakaa vizuri. Hata simu yake mimi nilikuwa nachukua nakaa nayo, pia anachukua simu yangu. Si unaona? Basi. Lakini sasa wewe umekuwa kama Mungu wangu. Si unaona? Hii mambo yote vile umetupata hapo, ukatuongelesha, ukapitia kwa simu yake, Hiyo mambo imenitia aibu sana. Sikuwa nimewahi jua huyu bibi yangu anaweza ni cheat hivyo. Yaani imagine kuzaa mtoto na ndugu yake. Na hao ndugu yake ambao ni mashemeji wangu na wajua ni wako watatu.
Wako watatu.
Kuna mwingine ni mwalimu anaitwa Benson. Kuna mwingine nini ako na duka anafanya hii kazi ya duka. Alafu kuna mwingine sijui anaendesha nini pikipiki. So unaona na wajua. Sasa imagine kitu yenye imenishangaza. Kuzaa mtoto na ndugu yako, ndugu yake. Hiyo kitu imenishangaza sana. Na venye nimespend pesa mingi kwa hiyo bibi na sasa simtaki tena. Haki ya Mungu simtaki tena. Unajua sasa hiyo ni mbaya sana. Hata angeuza mahindi na hata auze TV kwa nyumba ningemsamea. Lakini kunicheat, alafu tena anazaa, to make the matter worse, anazaa mtoto na ndugu yake. Hiyo ni makosa sana. Kwanza hata kama ni hivyo, kama nitaprove ni hivyo ni ukweli kabisa, inafaa hata huyo mtoto sasa atakuwa ni wa rushwa. Inafaa
Luswa kwa Kiswahili inaitwanga jame kwa Kizungu? Ni mtoto, ni laana.
Mtoto wa laana basi. Mtoto wa laana, mtoto wa laana, mtoto wa laana. Na hii mambo haiwezi ishia tu hapo. Nataka Auntie Beatrice. Nataka nione huyo Auntie Beatrice. Kwa maana hata yeye ndiye amekula sukari yangu sana. Na nikimsaidia malipo ya school fees kwa mtoto yake. So unaona? Lakini hata huyu nyumba naenda kuangusha chini. So unaona?
Okay, kulingana na mila ya Waluhya, uhafu kwa hiyo nyumba yake. Mhafu kuishi kwa hiyo nyumba ama ni nini?
Kulingana na kimila ya Ubukusu, especially sisi Wabukusu, Waluhya Wabukusu, ngesese omusaba omekhala, hiyo hatuwezi tukaishi na yeye tena unless tufanye kimila. So unaona?
Bro, ningependa
Kwa maana mimi huyu mtoto nilikuwa nimejua tu ni mtoto yangu, mtoto Stacy, katoto karembo, imagine.
Bro, ningependa kukuuliza before niendelee, kuna kitu nimekuwa na confirm hapa sababu ya mambo mawili matatu, kuna kitu najaribu confirm hapa. Huyu msichana wakati tumewapata ama wakati anakuanga na huyu Auntie Beatrice, haujai jua biashara zenye wanafanyanga na hizi madawa zenye alikuwa anasema madawa madawa madawa, hujui ni dawa za nini wewe kama unajua?
Okay, sasa mimi nilikuwa najua hii dawa ni dawa ya kumsaidia. Unapata yeye, unajua yeye kupata ujauzito inamchukuanga miaka sana.
Aya, miaka ngapi inamchukua ujauzito? Kwa sababu kumaanisha hujai zaa naye.
Sasa ni kama sasa hivyo.
Unajua aje inamchukua ujauzito?
Sasa aliniambia Auntie Beatrice nini ako na dawa mzuri sana ya mgongo. Alafu yenye inafanya unapata ujauzito haraka.
Kumaanisha yako na shida ama nini?
Aliniambia kuna shida ya tumbo, ya kupata mtoto.
Ya kupata tumbo ama kupata mtoto.
Ya kupata mtoto. Yaani tumbo huwa inamsumbua msumbua. Sasa Auntie Beatrice huwa anampea hiyo dawa ya kienyeji at least isafishe tu tumbo.
Tumbo. Hivyo ndo unaamini ni ukweli ama hii dawa ni ya kukufumba wewe macho?
Sasa wakati nimesikia
Kulingana na text kuna venye unafumbwa macho.
Unafumbwa macho. Ndio hata mimi that's why hata siku hizi ikifika kitu saa 7 saa 8 hivi naanza kusinzia bwana. Mwanaume mzima naanza kusinzia mchana. Kumbe hii dawa nani nola sababu nende ndala busa. Wase khubolela nola abundu nende ndala busa. Ni kama watu wamenimaliza. Yaani nafika tu mahali na yani na chizi tu na ni mchana, imagine. Sasa ni kama hii dawa mimi nilikuwa nafikiria ni dawa ya kumsaidia kumuosha tumbo, dawa ya nini ya tumbo na mgongo, kumbe ni dawa ya kunimaliza mimi.
Nikuulize kama ningependa kuuliza. Kuna siku maybe umeambiwa pia wewe kunywa hii dawa inasaidia kitu fulani ama iko hivi ama hujaipewa hii dawa?
Mimi sijaipewa hii dawa. Sijaipewa hii dawa. So unaona? Sijaipewa. Na unajua wanawake ni werevu sana. Unajua hawezi kupea hata direct, hata anaweza akakuwekea tu kwa mboga. Sasa ni kama mimi hata nimewahi kula hii mboga, nini hii dawa kwa mboga. So unaona? Alafu kitu yenye inanikasirisha kabisa, kumshughulikia hiyo miaka yote. Nashughulikia na mtoto ambaye hatimaye inasemekana nimefungwa macho na hata mtoto si wangu. Imagine. Imagine. Hiyo kitu ndio nimekasirisha sana. Na nataka huyo Auntie Beatrice huyo. Ndio niko na namba yake. Nataka huyo Auntie Beatrice nataka nimuone sana.
Tutamuita tu, usijali. Na swali lingine, we umai jaribu kujijua kama we unazaa? Cause mmekaa naye 8 years. Kwa hiyo 8 years ni brother yake amempea mimba. Tuseme ni mtoto ni wa brother yako. Wewe mwenyewe umai kuja kujitafuta ukajishughulikia tukaona kama wewe unazaa?
Mimi niko sawa. Mimi niko fertile.
Sawa na nini?
Niko sawa kwa maana najua sisi wanaume tuko na maneno mengi. Na hii nakwambia tu wewe peke yako. Nimeji bako nje niko na mtoto mvulana.
Uko na mtoto.
Likongwe yani. Hata jina lake nimemweka anaitwa Jacob.
Jacob.
Jina ya kukaa.
Haya, so wewe unajua uko sawa.
Niko sawa.
Uko na uhakika that maybe huyu mwanamke amekuwa na kucheat? Do you have any, tuseme kwa kulingana na mila yenu, ni nini mnaweza fanya kama umemchukua na yeye amelala na brother yake, kama kwa kimila ya Waluhya ama kwa akili yako, nini inaweza happen hapa mbele kama hiyo kitu ime happen na wewe umekuwa na yeye?
Unajua, mzungu anasema what you don't know does not affect you, lakini yenye umejua mpaka inaku affect. Kama singejua hakuna kitu ingeni affect, lakini vile nimejua hivi hata mimi hata siwezi nikakonjeka, naweza tu katika tu. Sasa lazima nikufe tu.
Ukufe. So sasa hivi yenye umejua hivi kuna issue.
Kuna issue na mpaka tutengeneze. Kwanza hiyo nyumba yenye tumelalia na hiyo malazi tunaenda kuangusha. Kama ni kurudiana tunaanza maisha fresh.
Na huyu mtoto saizi tukiongea kwa wapi huyu Stacy?
Huyu Stacy vile tunaongea hivi, hata nilikuwa na roho mbaya sana, nilikuwa nataka nimkatekate, lakini ya nilikuwa nataka, unajua it's very painful.
Usijaribu kufanya hivyo.
Nilikuwa nataka nimkatekate, lakini roho ya huruma naye ikakujamo. Sasa hata nimempelekea mama yangu ambaye ni nyanya yake, hata si nyanya yake ingaje. Sasa unajua sasa yeye ni uko ingine.
Umempeleka saa ngapi na tumekuwa na wewe ukaniita? Unajua vitu zingine tunataka tujuane tu. Unafikiria kumpeleka ama umempeleka?
Yani nilikuwa naona unajua vile tuliachana hivyo mambo ikasambaa sambaa. Sasa nikapigia jamaa yangu wa pikipiki amchukua ampeleke. Sasa ako huko.
Si wewe mwenyewe umempeleka?
Sio mimi mwenyewe nimepeleka.
Ameenda huko.
Ameenda huko. Maana hasira yenye nilikuwa nayo niliona nikifika naweza nikafanya jambo mbaya.
Sasa hizi bibi yako ameenda aje? Tumeachania huko, ameenda aje?
Sijui, siwezi jua kwa maana sijamuona.
Hujamuona. Sawa bro. Before tukiendelea, maybe uko na kitu, any word unaweza ambia bibi yako kwa kamera. Nini unaweza mwambia pale? Ukiangalia hiyo kamera.
Kiangalia hii kamera, kwanza kabisa nitashukuru sana. Na ingaja niko na roho mbaya, lakini vile hii mambo imefanyika, mimi nasema tu ya kwamba mpaka tufanye kimila. Mpaka tufanye kimila kwanza.
Unaweza mwambia aje bibi yako venye mumekaa, maybe amekubeba ufala, maybe yani do you have anything kuambia bibi yako?
Okay, bibi yangu. Ya kwanza kabisa, siwezi lala na yeye tena kama hatujafanya kimila. Alafu nataka pia auntie huyo Beatrice akue. Alafu nijue ukweli huyu mtoto ni wa ndugu yake mgani, kwa maana ni watatu.
Uko na kitu unaweza ambia bibi yako kitu pale?
Yes, naweza mwambia. Yaani wewe bibi yangu, aki nimekusaidia kwa vyovyote vile. Nimekusaidia mpaka na auntie nilikuwa namtumia sukari. Na kweli mnaweza mkanifanyia hivyo? Haki ya Mungu hiyo si mzuri. Na hata kama utaniomba msamaha, lakini haiwezi isha hivyo. Hiyo nyumba naenda kuangusha chini, alafu tufanye kimila, alafu nijue huyo mtoto ni wa ndugu yako mgani. Yes, kwa maana hamwezi mkanibeba ufala hivyo. Yaani hata mimi hata ni kama nimekunywa dawa, nimekula dawa mingi sana. Nimekula dawa mingi sana. Kwa maana huwa najiona sometimes nafika mahali na lendala tu. Si unaona? Sasa hiyo haiwezi isha tu hivyo.
Na message to auntie yako pale. Message kwa
Auntie mpaka akuje nijue ni amekuwa na biashara gani na bibi yangu. Kwa maana walikuwa ni kama kuna kitu walikuwa wanafanya ambayo si mzuri.
Yenye si mzuri.
Yenye si mzuri. Ya, mpaka auntie pia akuje kwanza amekunywa sukari yangu mingi sana. Amekunywa sukari yangu mingi sana. Amekunywa sukari yangu mingi sana. Nimemlipia school fees kwa mtoto yake ambaye mtoto yake alikuwa amekaa kwa boma 2 terms bila mtoto kwenda shule. Mimi nika sacrifice, nikauza miti, nikalipia huyo mtoto yake school fees. Kumbe mimi nilikuwa ninajua ya kwamba niko naunda uhusiano ambao utakuwa uhusiano mzuri katika familia yangu na familia yao. Kumbe auntie ananicheza. Hiyo ni mbaya sana.
Unafanya nini hapa? Unafanya babe, please, babe, nisamee.
Hapana. Mimi hiyo, hapana, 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 hapana.
Nisamee babe. Babe, nisamee.
Mahali imefikia hapana.
Nisamee.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Kwanza auntie yako ako wapi?
Nisamee babe.
Auntie yako wapi?
Babe, hata mimi sijui hata simu.
No, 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 no. Auntie yako wapi? Auntie yako wapi?
Babe, nisikize.
Ako wapi?
Nisamehe please.
Hapana.
Hata kama nimekosa but pole.
Pole ya nini?
Babe, pole. Babe.
Yaani kumbe unanipigia pole kwa mambo ambayo wewe nini? Kwa mambo ambayo ulikuwa unajua.
Okay, vitu huwa zina happen but pole babe, pole. Okay.
Hmm?
Alafu sawa ni nini bado?
Pole ya nini wewe?
Wewe mimi mtu usijaribu kunikuza wewe.
Pole ya nini wewe? Pole ya nini? Eh? Pole ya nini? Eh?
Babe nisamee.
Chapo wewe saa hii. Bastard.
Babe nisamee.
Hmm? Hmm? Usiniambie pole. Eh? Kwanza nataka huyu auntie sana.
Babe usiwasikize.
Nataka huyu auntie. Auntie. Eh?
Bro, usimpige. Ah, ah, wachana na yeye nani, usimpige.
Auntie.
Babe,
Ongeleshaneni tu. Ongea tu na yeye.
Bastard. Hmm? Hmm? Hata hii kikao sikai tena.
babe, nisikize.
Ah, ah, bro, kama amekuja
Eh, hii kikao sikai tena.
Babe,
tunaweza take time ya
Hapana.
usiwasikize.
kuongeleshana.
It's very painful. Eh?
Mm.
Hmm?
Usiwasikize babe, pole. Guys, ukiniacha nitafanyaje?
Hmm?
Nimekuzoea. Pole.
Umenizoea na damu si yangu.
Na si umwambie tu ukweli kama ulizaa na brother yako. Si umwambie tu ukweli.
Eh, sema ukweli.
Si umwambie tu ukweli.
Babe, issue zetu tutaongea. Hata hawa wase by the unasikiza nini? Vitu zetu tutaongea.
Okay, tumeanzia hapa.
Hatuwezi ongea
Wewe
Hii mambo
na wewe peke yako.
ni nani kwake?
tusoti tukiwa umesikia?
Auntie yako wapi?
Ako na right gani ya kutuambia ajue vitu
Ah.
Tusote tukiwa sisi wote.
zetu?
Mm. Auntie yako wapi kwanza?
Babe, pole.
So useme tu kaa ni ukweli. So umenifukuza kule ukidhani sitaitwa na huyu. Huyu ameniita.
Ebu sasa.
Alafu si wewe ndio umeharibu.
Ai basi tukae chini tuongeleshane.
Ebu we, nikuvunje tena?
Babe,
Eh?
So useme tu ukweli.
babe nisikize please.
Nimekupea dakika moja. Chini ya dakika moja. Niambie ukweli wa mambo.
Babe, nisikize basi.
Huyu mtoto ni wa nani? Ni wa ndugu yako mgani?
Nisikize, hizi vitu tusisolvie hapa.
Ni wa ule mwalimu ama ule jamaa wa kuendesha pikipiki?
So useme.
Ni wa mkwasi yupi huyu mtoto? Ni wa ule mwalimu ama wa kuendesha pikipiki?
Aki babe, please.
Ah, ah, mambo ya please mimi sitaki. Niambie, mtoto ni wa ndugu yako mgani? Eh?
Babe, si okay, solve vitu kaa tuko home.
Ah, niharakishie bwana, niharakishie, niharakishie bwana.
Babe, ah, babe, babe.
Eh? Unamalizia muda.
So dhani so muongele.
Eh? Hasira inapanda.
Piganeni basi.
Eh? Hebu nimekupea chini ya dakika moja. Hebu niambie mtoto ni wa nani? Ni wa ndugu yako mgani? Eh?
Please.
Eh? Hebu hapana. Sasa anatoroka. Eh? Hebu niambie ukweli. Unataka kutoroka? Unajua wewe hauwezi kimbia na nini? Eh. Sema ukweli.
So useme tu ukweli. Fanyeni hivi.
Ni wa mkwasi yupi?
Nani? Fanyeni hivi. Kaeni chini tuongeleshane. Kaa hapa. Kaa hapa.
Hata hawezi kaa kwa kiti. Huyu ako na makosa, aketi chini. Wewe unakaa tu chini. Eh?
Ongeleshaneni. Sio time nao kuongea.
Mm. Huyu ndiye alinikosea, inafaa yeye ndiye aseme. Eh? She's the cause of all this problem.
Babe, okay.
Hmm? Wewe ndio cause. Eh? Eh.
Nisikize basi. Nimekosea pole. Then vitu kazi hatuwezi ongea hivi mbele hata ya hizi like ma... So ni nani by the way ndo
Ah, wachana na huyo. Ah, wewe niambie. Eh?
Babe, solve tu hizi issues tukiwa kwa hao.
Eh, solve basi, sema, sema. Eh?
Solve tukiwa kwa hao babe, please.
Ah, kwa hapana. Kwa hiyo nyumba tena hapana. Hiyo umefanya makosa, hiyo makosa ni makubwa sana.
Okay, madam, do you know the effect of wewe kuzaa na brother? Effect ni gani? Effect, mbona unadanganya bwana wako?
But si ukweli, si tunamdanganya, si tu.
Ni nini kiko hapo katikati between wewe anti yako na brother yako? Nini kiko hapo
Eh.
Ama basi tuko
katikati?
Alafu na hiyo madawa ya kunifumba mi macho.
auntie.
Si unaona?
Do you know the effect?
Eh? Saa hizi mi nakaa tu, nafika tu mahali na lendala tu.
Aya, tufanye hivi, fanye hivi.
Hmm?
Tukae chini tuongeleshane. Kaa chini tuongeleshane.
Sawa bro.
Kaa chini. Madam, kaa
Kwa heshima yako ni
Mbi acha kumsikiza.
chini.
hapana.
Kaa chini tuongeleshane.
Acha kumsikiza tuto si ndo okay, nda solve.
Si mimi ndo nasema kaa chini tuongeleshane.
Keti chini. Wewe.
Kaa chini tuongeleshane.
Sasa can you sit down?
Kaa chini tuongeleshane. Eh, tukaa hapo tuongeleshane.